Maneno mengi na mitazamo mbalimbali iliibuka kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha Malcolm Joseph ambaye yeye alikuwa ni mwimbaji wa miziki ya Injili hapa nchini Tanzania kupitia kwa kikundi cha uimbaji cha Zabron Singers ambacho kipo kule Kahama, kaskazini kabisa mwa ramani ya Tanzania. Malcolm Joseph ambaye aliaga dunia akiwa ni moja kati ya wanaounda kikundi cha Zabron Singers. Hali yake ilikuwa ni ya kustajabisha mara tu baada ya taarifa kuripotiwa kwamba hayuko tena duniani. Taarifa zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii na taarifa za kweli zilipothibitishwa ziliendelea kuwa ni machungu machungu kwa wapenzi wa mziki wa Injili ambao walikuwa wakipenda nyimbo za Zabron Singers pamoja na nyimbo za Malcolm Joseph. Hata hivyo, taarifa hiyo ambayo ilisindikizwa na taarifa mbalimbali za ujumbe za kutia moyo kwa baadhi ya waumini wa dhehebu la Kikristo, hata wale ambao si wa dhehebu la Kikristo pamoja na wale ambao ni Waadventista wa Sabato wanaosali naye huko Kahama Central. Hata hivyo, baada ya hayo na mengine mengi, jambo jingine tena linaenda kugusa hisia za watu kadha wa kadha ambao ni marafiki wa Malcolm Joseph, na wanajikuta wakiingia kwenye headline mbalimbali za habari, kwenye vichwa vya habari, kwenye media mbalimbali. Hapa namzungumzia Japhet Zabron. Japhet Zabron ni mmoja kati ya waimbaji wakubwa wenye mafanikio makubwa kupitia kikundi cha Zabron Singers. Amekuwa akiimba katika kikundi hicho kwa mafanikio baada ya kutoa nyimbo hit song pamoja na kuweza kutunga nyimbo kubwa. Sasa unamfahamu binti mmoja aliyekuwa akiitwa Jamila Doto ambaye yeye naye alikuwa ni mwimbaji wa kikundi hicho cha Zabron Singers. Taarifa mbalimbali ziliendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wiki hii zikimwonyesha Jamila Doto akiwa na Japhet Zabron ambaye kwa siku za hivi karibuni, mwaka mmoja, miaka miwili, tayari amekwisha kupata mke na kuweza kuoa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba picha za mtoto wake zinahusishwa moja kwa moja na mtu mwingine ambaye ni baba mzazi, kwa taarifa zisizo rasmi wakimwita ni Japhet Zabron. Hayo ndiyo ambayo yametufanya tukuletee habari hii. Inaelezwa kwamba Japhet Zabron pamoja na Jamila Doto walikuwa wakitoka kimahusiano na kuweza kumpata mtoto huyo mdogo ambaye kwa sasa hivi amezidi kushika kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku pia akionekana anaendelea kufanya vizuri mama yake huyo ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye nyimbo za Injili, na ndiyo inazua taharuki kwa baadhi ya watu, huku wengi wakisubiri kuona je, ni lini bwana mkubwa Japhet Zabron atamposti mtoto huyo. Hatimaye siku ya leo Japhet Zabron ameweza kumposti mtoto huyo kwamba happy birthday kwa maneno mazuri ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Katika ujumbe wake ambao ulisomeka kwenye mtandao. Naam, sasa ndio hizo caption mbalimbali ameweza kuzitupia moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa habari KMKM, na msahau kusubscribe, kwa like pamoja na comment kwenye YouTube channel.